Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Katika hospitali yetu ya mkoa wa Iringa tuna kitengo cha watoto njiti na tuna upungufu mkubwa wa mashine na dawa inaitwa Lung Surfactant ambayo dozi moja inauzwa shilingi 500,000 na mtoto ili asurvive anahitaji dozi 3. Serikali ina mpango gani kuangalia kwamba dawa hizi angalau zinawekewa ruzuku ili kupunguza gharama hiyo? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, majibu.
Mheshimiwa Spika, moja kwanza sio dawa kuwekewa ruzuku kwa taratibu na sheria na taratibu za Wizara za Afya ni kwamba huduma ya mtoto chini ya miaka 5 including hao watoto njiti ni na mama na mtoto ni bure. Kwa maana kwamba na tunaposema mlitupitishia bilioni 200 kwa ajili ya kununua dawa na vifaa tiba, hilo eneo tutakwenda kulielekeza nguvu nyingi kuhakikisha kwamba watoto njiti hawawezi kukutana na matatizo hayo.
Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa serikali imetueleza kwamba wana mpango wa kujenga vituo 100 vya watoto njiti hapa nchini. Je, sisi ni miongoni mwa watu tutakaofaidika jimbo letu la Mchinga kwa kituo hicho?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, majibu.
Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba wao ni wafaidika na wilaya yake ni sehemu ambayo inafaidika, na kuna utaratibu ambao unatumika. Hata ndani ya miezi miwili ijayo kuna vifaa vinapelekwa kwenye jimbo lake kwa ajili ya huduma ya watoto njiti.
Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Tuna changamoto kubwa sana katika hospitali ya rufaa ya Kitete iliyoko mkoani Tabora ya chumba ama kitengo maalum kwa ajili ya watoto njiti. Je, serikali ina mpango gani wa kuboresha kitengo hiki ili kuweza kukidhi mahitaji yaliyopo hivi sasa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Moja, katika hospitali ambazo zimetengewa fedha kwa mwaka huu wa fedha bilioni 59.3, mojawapo ni hospitali ya Kitete. Kwa maana hiyo eneo ambalo Mheshimiwa mbunge unalisema tutaenda kuliangalia kwa makini zaidi. Lakini maeneo ya kutembelea, inawezekana tatizo sio sehemu ya kuweka watoto njiti, lakini ni maamuzi katika kupanga vyumba, lakini inawezekana tunahitaji tu vifaa. Tutaenda kuangalia kwa pamoja Mheshimiwa mbunge, alafu tuone tunafanya nini. Kama ni uhitaji wa vifaa tutaweka vifaa mapema.